Umenaua.
Ah, nimeua ua ua ya yo.
Kwa majina mimi naitwa Ibrahim Simba Hussein. Na kitu cha kwanza naenda kuongelelea kwa ile kitu imefanyika Utarini. Kama serikali inaweza sema haina pesa na inanunua zile Subaru, zile Subaru ni mpya na hazijakuwa na number plate. Zinachukua vijana wanaweka ndani. Baadaye wataenda kushika mtu huko wanasema ndiye alikuwa anatupa watu kwa re. Ruto serikali imemlemea. Na baba, naomba Jenerali Ng'ang'a tafadhali.
Hapo hapo
Ile maombi unaomba ombea baba.
hapo.
Baba, rudi kwa sentence yako, sababu huyu jamaa anataka tena aseme Ruto alisema ya kwamba handshake ya Uhuru na Raila ndio ilisababisha uchumi ikaharibika, ndio ilisababisha unga ikapanda. Ni nini baba amesahau?
Hii ni gani?
Ni mchawi gani huyu wanatoka nayo baba?
Hii ni gani?
Sababu vijana saa hii wamekidnapiwa au ni hiyo ilikuwa kidnapiwa na tujui watapatikana wapi.
Uko wapi? Uko wapi?
Subaru hazina number plate.
Uko wapi?
Unapatikana unarushwa ndani, unapatikana unarushwa ndani.
Hadi nimepeana namba mpaka 4. Eh? 5 haijainua mkono.
Tunaomba tafadhali Ruto kujipiga kifua na vijana hao, vijana wako njaa, unafanya kazi bure.
Oh.
Sababu hao vijana kitu wanataka ni employment. Wewe badala ukuje ufikirie venye utasaidia hao vijana, unasema enough is enough. Na wacha mimi nikwambie Mr. William Ruto. Unajua tumekuwa tukiogopa, tukijificha, tukiongea tutakuja tufuatwe na hizi Subaru. Sababu umeamua kutuua sisi wote, wacha utuue. Lakini ukweli ni kwamba uongozi imekushinda. Na ndio maana unachagua CS kama uko kwa usingizi, unakuja mchana, haujui ulikuwa umeweka huyu wapi, ulikuwa umeweka huyu wapi. Tulisema hatutaki kuona former CS hata mmoja. Mambo ya Soipan Kenya mzima inajua. Soipan aliacha bwana yake na watoto, lakini bado unang'ang'ana na yeye. Tunasikia uchungu sana. Kuna watu hapo wamesoma, lakini wewe na Soipan umekwama na Soipan. Soipan atasaidia nini kwa defense? Ama juu ni Mmasai? Okay, wanasema mademu wa Masai, wewe mwenyewe ndiye anajua venye alikushika. Acha niachie hapo. Lakini mimi nasema hivi, kwa wale watu wameshika leo, na ni tumechukua video, lakini gari hazijakuwa na number plate.
Alimshika wapi?
Hatujajua hao watu wanapelekwa wapi, sababu kwa Aisha hajulikana, tunajua wanaenda kupeleka tena mahali ingine. Huyu jamaa ameshikwa juzi, wakisema yeye ndiye anaoa wasichana akipeleka kwa Are. Sasa hivi mnasikia kesi yake, mnasikia?
Ni yeye aliua.
My friend, hata kama wewe uko na nguvu aje, unaweza beba mtu mwenye amekufa peke yako. So mimi nasema ukweli, na tutazidi kujificha, na serikali inaendelea kufanya vitu mbaya. Maandamano ambayo inakuja Gen Z ambayo ni Thursday, Tuesday, tunaomba maandamano hata ianze kuwa usiku na mchana, usiku na mchana, sababu huyu mtu asikii. Na pia sisi wacheni kukua kufuata wakina Mbadi. Mbadi ni watu wamekula kutoka serikali za Moi. Mbadi ni watu wamekuwa kwa hii Raila ndio wamekuwa kimislead Raila. Mbadi ni wale watu walikuwa wanahongwa pesa, wanaifanya kura Raila inaenda. Vijana muache kudanganywa.
Mwambie.
Imefika ni wakati kusema ukweli.
Eh.
Usianze kufuata mwanasiasa juu baba anaenda huku ati tunafuata baba. Na wakati baba ataenda, angalia Biden sasa anaanguka anguka. Wakati baba ataanza kuanguka hivyo atatusaidia aje?
Ah, huwa hawezi anguka.
Atatusaidia aje? Imefika ni wakati tukuwe na msimamo. Na mimi nasema hivi, maandamano ambayo inakuja, wacha kukaa kule, hakuna mtu atakupigania haki yako.
Summarize.
Pia sisi tunafaa tujitokeze sasa. Tumejificha vya kutosha, na hii nchi ni yetu. So kuanzia saa hii mimi naambia serikali inasema Babu anafanya money laundering. Hii money laundering, kama wanajua anafanya hii money laundering, mbona wasimshike wamweke hata kwa cell, hata hapa Soweto tu. Serikali iache kupima watu, na kama imekosa kitu ya kufanya iachane na Babu Owino. Babu Owino amesimama na vijana, na Babu Owino ameamua yeye kama hata yeye ni loyalty wa baba, lakini kama baba ataenda pande ile ingine, yeye atafuata baba. Asanteni sana, lakini baba ukienda huko uko peke yako. Mimi kama nini ODM.
Ha?